Mwenyezi Mungu awali ya yote kutuamsha salama, kutufikisha salama mpaka leo hii. Kwa jina naitwa Mweli Hamsini, ni katibu wa chama cha mpira mkoa wa Dodoma, pia ni msimamizi wa kituo cha Dodoma. Kwa maandalizi mazima ya mchezo wa kesho, yote yako salama na yako vizuri. Kuna swala zima la ulinzi na usalama limekaa sawa, huduma zote kwa ajili ya maandalizi ya mchezo yako sawa. Kikubwa tu ni waombe Mungu kesho tuamke salama, mchezo ukachezwe salama salimini. Karibuni sana Dodoma.
Naitwa Kasim Liogope, ni kocha msaidizi wa Dodoma Jiji. Kwa upande wetu sisi Dodoma, kwanza tunachukua nafasi hii kuwakaribisha ndugu zetu wa Kagera. Lakini pia sisi kwa upande wetu, kwa upande wa maandalizi tunaenda vizuri, tumejipanga kucheza na Kagera. Tunajua Kagera moja ya timu nzuri sana, inacheza vizuri, inacheza sana mpira wa kuvutia, lakini pia Kagera ina wachezaji ambao wana uzoefu na wana uwezo mkubwa sana. Lakini pia Kagera wana benchi la ufundi ambao ni zuri, wana mwalimu ambaye ni mwalimu mzuri sana. Kwa hiyo sisi kwetu tumechukua tahadhari zote, tunajua tutakutana na mechi ngumu, lakini pia na wao watakutana na mechi ngumu kwetu sisi. Tunajua hatupo katika nafasi nzuri, lakini pia wenzetu na wao wametutangulia kwenye nafasi. Sisi kwetu mechi ya kesho tunahitaji kupata ushindi ili tuweze kutoka huko ambako tupo twende mbele zaidi.
Kasim Liogope, kocha msaidizi wa Dodoma JIJIFC. Tunakwenda kumsikiliza sana nahodha msaidizi Agustino Samson Sata. Agustino, karibu na tuambie kwa niaba ya wachezaji, mmejiandaje na mchezo wa kesho?
Kwanza kabisa tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwepo hapa siku ya leo. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuelekea katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya Kagera. Sisi kama wachezaji pia tunajua tunaenda kukutana na mchezo mgumu, tunakutana na Kagera, mechi zetu huwa zinakuwa ngumu sana. Kwa sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na tunakiri kwamba kesho tunaenda kukutana na mchezo mgumu, lakini yote kwa yote sisi tumejiandaa kushinda sababu tupo nyumbani. Mbona tunataka kushinda ili kuwafurahisha mashabiki wetu. Kutokana na mchezo uliopita hatukufanya vizuri. Mbona lakini tulirudi kwenye sehemu ya mazoezi tukafanyia masahihisho zile nafasi ambazo tulizipata lakini hatukuzitumia. Kwa hiyo kuelekea huo mchezo wa kesho naamini tutafanya vizuri kwa maandalizi ambayo tumeyafanya na tutashinda kwa uwezo wa Mungu inshallah.
Tumefika salama Dodoma. Cha pili tunawashukuru Dodoma kwa kutukaribisha. Sisi tumefika salama na nafikiri maandalizi yote yameenda vizuri. Kwa hiyo kikubwa tunajua tunakuja kukutana na mchezo wa aina gani. Tunajua Dodoma Jiji wameimarika, mchezo utakuwa mgumu. Kwa hiyo kikubwa mwenye kutumia nafasi vizuri nafikiri ndio ataibuka na ushindi. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa.
Asante sana coach. Sasa tukamsikilize nahodha wa Kagera Sugar Hamis Kiiza Diego, karibu.
Mimi nawashukuru wote kwa uhai ambao Mungu ametupa na tumefika hapa salama, na hata sisi wachezaji na benchi la ufundi na timu nzima tunashukuru kufika salama hapa Dodoma. Na tunajua wajibu wetu ambao umetuleta hapa. Tunajua mechi haitakuwa rahisi sana kwa ajili ukiangalia mechi waliocheza iliyopita wamepoteza na wapo nyumbani tena wanacheza mechi nyingine nyumbani, so haiwezi kuwa mechi rahisi kwetu, lakini tunajua wajibu wetu ambao umetuleta hapa, tunahitaji kukaa kwenye nafasi gani. So sisi tupo ready kupambana kesho ili tutoke hapa na matokeo mazuri.